We, Bwana Mark.
Yes.
Sasa wewe umetuma ujumbe patanisho tena umetoweka tena.
Hapana, nimechukua simu Bwana Gidi. Nimechukua.
Okay, uko tayari kupatanishwa?
Niko tayari Bwana Gidi.
Ama ulikuwa bafuni?
Hapana, siko bafuni, nilikuwa tu hapo nje, nilikuwa kwa nyumba.
Sasa Bwana Mark, hujaeleza chochote kwa hii SMS yako, wewe unasema tu unataka kupatanishwa.
Yes. Yes, ningependa kupatana na mke wangu ambao nimemkosea saa yako na 3 months kwao. Ningependa nipatanishe juu makosa ilikuwa yangu, ningependa nimuombe msamaha kwa mbele ya milioni 10 ukinisikiliza kwa Radio Jambo.
Sasa unasema unataka kuomba msamaha na tena unasema makosa ilikuwa yako. Unamaanisha nini?
Makosa ilikuwa yangu,
Oh, makosa ilikuwa yako.
Ya,
Ulifanya nini?
ilikuwa ya mpango wa kando.
Ulikuwa mpango wa kando.
Yes.
Okay, tunalipisha 100,000. Huwezi kuwa unaleta patanisho mpango wa kando na tulisema mpango wa kando eh?
Bwana
Ataanza kulipa.
Bwana, ulikuwa na mpango wa kando.
Ndio nilikuwa na mpango wa kando.
Nini ilikufanya uende mpango wa kando?
Bwana Gidi, sijui nilifika wapi ndio akanikuta red handed na msichana. Akakuta alikuwa anakutanga message kwa simu yangu.
Ndio nakuuliza wewe mwenyewe, nini ilikufanya uanze kuwa na mpango wa kando?
Yeah.
Hilo ndio swali.
Ambayo yenye unajua Bwana Gidi, unajua ni wanaume yeye hakuwa karibu. Nikasema kuna kamsichana ambao kalikuwa kanisumbuanga, hadi nikakwambia niko na bibi, akataka kufikia, akasema hata nikiwa na bibi nataka kuwa bibi wangu wa pili. Nikamwambia mimi siko tayari kuwa bibi wa pili. Lakini sasa huyu msichana akaleta shida, mkaangu akakuja akagundua na akatupata na red handed. Ndio maana akasema sasa kama ni huyo wacha aende.
Kwa hivyo wewe unasema ulianza kuwa na mpango wa kando kwa sababu mke wako alikuwa ameenda kando kidogo ukapata nafasi, ama alikuwa ameenda kufanya kazi, ama ilikuwa
Alikuwa mbali kiasi, alikuwa ameenda kasi kidogo.
alikuwa ameenda kazi mbali kidogo.
Alikuwa mbali kidogo. Lakini alikuwa anaenda na
Unadai huyu mwanadada alikuwa anakufuatilia fuatilia.
alikuwa anamfuatilia fuatilia. Ndio nikasema wacha nikamuita kwangu. Kumuita kwangu, kumbe mkangu pia hiyo masaa sijui alikuwa amesahau nini, kurudi akatukuta na yeye kwa nyumba. Sasa kutukuta yeye hakufanya chochote. Akarudi tu kazi vizuri, lakini mimi wakati nilitoka nikienda kazi yangu, kurudi nikamkuta ameshachukua vitu zake ameenda.
Aliwapata pale nyumbani mkifanya nini? Mkisoma Biblia?
Hatukuwa tumeweza kusoma Biblia, lakini tulikuwa tumekaa tu sasa tumeweza kusoma Biblia. Yeye alienda tu kwa Malaysia akajua tu kwamba tumeshasoma Biblia. Ni yeye akafanya tu kama amerudi kazi na akarudi baadaye kama mimi nimeenda.
Okay, na huyu mke mmekaa naye kwa muda gani?
Miaka 3.
Miaka 3. Mna watoto wangapi?
Wawili. Yeah.
Una miaka ngapi Mark?
Bwana Mle.
Yes.
Una miaka mingapi wewe?
28.
Eh?
28 years.
Na mke wako?
Ako na 26.
Na hii ndoa changa hivi ndugu yangu. Mbona ulijihusisha na mambo kama hayo? Ndoa ni changa kweli kweli.
Na in fact hata vile unazungumza una sound kama jamaa ambaye unafikiri kwamba ni mchezo tu. In fact hata nafikiria kama nikupatanishe.
Bwana Gidi, ningeomba mtupatane tafadhali.
Nafikiria sana kama nikupatanishe ama nitupilie hii patanisho yako mbali. I'm still thinking.
Hapana, hapana, ningeomba mpatane tafadhali Bwana Gidi.
Kwa sababu hata vile unazungumza hauko serious.
Niko serious Bwana Gidi, ningeomba tu nimuombe msamaha popote, hata akiwa anasikia popote alipo, tafadhali ashike simu nimuombe tu msamaha, arudi tu ukae pamoja. Nasikia hapa Nairobi lakini sijui wako wapi.
Bwana Mle, hebu amua.
No, acha tumpatanishe Gidi. It's a Monday morning.
Okay, kama umesema tumpatanishe ni sawa. Haya, shikilia hapo, unapigia mke wako simu eh?
Okay.
Wakati mwingine pia nakata simu. Oh, hii inaingia tena, hii namba ya pili.
Hello.
Halo, Caroline.
Yes.
Habari ya asubuhi mami.
Nzuri sana.
Umeamka vizuri?
Sana.
Na ni kama unajua nani anakupigia simu, si ndio?
Mimi sijui ni nani?
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo na niko na Ghost hapa.
Eh,
Unajua Gidi na Ghost asubuhi?
nawajua.
Unajua eh? Kwa hivyo huwa una tune in Radio Jambo.
Eh?
Huwa unaweka Radio Jambo eh?
Eh, nawaitanga lakini leo sijaweka.
Ati?
Naekanga lakini leo sijaweka.
Oh, leo hujaweka. Kwani hujaamka mami Caroline?
Nishaamka.
Yaani bado unalala saa hii?
Hapana.
Ushaamuka eh? Sasa Caroline eh? Huyu mzee wako ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia mlikosana miezi kama 3 iliyopita.
Eh?
Eh?
Unanipata?
Eh.
Anasema mlikuwa mmekosana miezi 3 iliyopita
Nakataa kushika.
Eh.
na angependa kuomba.
Haiwezi kushika.
Halo, we nani wanaongea kwa line? Bwana Mark?
Yes.
Hebu nyamaza hapo bwana, unaharibu patanisho ndugu yangu bwana.
Sawa sawa.
Mke wako tayari yuko kwa line na wewe pia unaongea hapo. Sasa bwana Bi Caroline.
Eh.
Okay, huyu Mark nini namsumbua jamaa?
Niko sawa bwana Gidi.
Wacha kupigana na simu, tulia, ungoje nikupatie nafasi uzungumze.
Sawa sawa bwana Gidi.
Okay, Bi Caroline eh?
Nasikia.
Na umesikia huyu mzee wake ndio tunaongea na wewe hapa, ako kwa line hapa eh?
Ah.
Na angesema angependa kukuomba msamaha kwa sababu ulikuwa umekosana miezi 3 iliyopita.
Ah.
Sasa labda tueleze kidogo nini ilitokea mami.
Hajakuelezea?
Yeye anasema ulimfumania akiwa na mpango wa kando
Ah.
na ikaleta shida, ukamtoka mara moja na ukaenda zako. Hajafafanua mengi zaidi.
Ah. Ni hivyo tu, lakini si yeye mwenyewe alikuwa anasema nimejua shi, huyo msichana alikuwa anaitwa Shi, na ananiambia nishajua yeye Shi ni mpango wake wa kando, nitafanya nini? Nikamuuliza kama naweza achana na yeye, akasema hawezi. Sasa mi niliamua kumwacha, wacha waendelee basi bila maisha, mimi niende nikaendelee na maisha yako.
Oh, hiyo siku alikuwa na kiburi, alikuwa anakuongelesha vibaya na kuambia utadu.
Eh,
Ukaamua uondoke uende zako.
ndio. Sasa kama mtu atakwambia wazi hivyo, hiyo inamaanisha nini?
Oh, alikuwa anakuambia tu live live wazi hivyo, anakuambia huyu ni mpango wangu wa kando.
Eh,
Na hiyo ilikuudhi sana.
ndio.
Na ni kitu ambacho ulikuwa umeshuhudia kwa muda.
Eh, nilikuwa najua lakini nilikuwa namuuliza anasema hapana, akakana. Huyo msichana alikuwa ameweka nyumba yake. Sasa hata nguo zake zingine anachukua anapeleka. Sasa umejua nikawa alikuwa anataka kukaa na yeye.
Oh.
Mm.
Okay. Na okay. Sasa baadaye ndio ukaamua sasa, baada ya tukio hilo ukaamua sasa wewe uende zako.
Sasa nikamuuliza kama anaweza acha na tuendelee maisha yake, akasema ya nishajua sasa nitafanya nini. Nikamwambia kama huwezi, achana nayo basi. Mm.
Okay. Haya bwana Mark.
Yes.
Ndio mke wako vile anazungumza, umesikia vile anazungumza?
Nitasikiza bwana Gidi.
Haya, muongeleshe basi.
Yes, Karo.
Sema
Habari ya asubuhi.
nzuri mambo.
Mimi niko sawa.
Mm.
Umeamkaje?
Poa.
Tafadhali ningeomba nikuombe msamaha kwa haya yote nimekutendea tafadhali.
Mm.
Urudi tukae vile tulikuwa tunakaa hapa awali, tuendelee maisha tukiwa wawili tafadhali. Na kuomba mbele ya milioni 10 Kenya wanasikiliza Radio Jambo, na kuomba tafadhali, nimekiri makosa yangu, ningeomba urudi turudiane tafadhali. Najua makosa binadamu hufanya makosa, lakini sitarudia tena. Niyo mpango wa kando, hata nilikwambia kwa simu, nikakutumia message ukaniweka blacklist, lakini nikakwambia tumeachana. Sasa nikakwambia yeye alienda kaenda kwao, sitarudia tena tafadhali.
Kwa hivyo sasa unarudi juu ameenda kwao.
Si nilikwambia hata yenyewe alienda na kaenda kabisa, hata mimi nikaacha na mambo zake, nikachukua nguo nilichukua kwake nikaleta kwa nyumba. Tafadhali ningeomba urudi turudiane vile tulikuwa hapa awali. Najua binadamu hufanya makosa, lakini makosa ni kurudia, na sitawahi kurudia tena.
Mi siwezi rudi. We enda, mtafute tu vile ulikuwa unamtafuta hapa awali pia.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali naomba. Sidhani kama nitapata, sina nafsi tafadhali ya kuongea na yeye tena. Tafadhali ningeomba tu unisamehe na turudiane vile tulikuwa tunakaa hapa awali. Haki nimeumia. Si ati nimekufuatilia juu ningekuwa tunamhitaji singekuwa nakufuatilia tafadhali. Nikipigia simu masaa ingine unaweka blacklist, masaa ingine unachukua simu yangu, masaa ingine unachukua unanyamaza tu uongei tafadhali.
Tafuta
Ndio maana nimetuma ujumbe kwa Radio Jambo, wamepatanisha watu wengi sana. Hata mimi ningependa nikuwe mmoja wao.
Mi sirudi, tafuta tu simu kae na yeye. Ulikuwa unaniambia hivyo kwani?
Hapana Karo, tafadhali. Najua hiyo yote nilikufanyia, najua yote nimekiri makosa yangu. Hakika najua sitarudia na sitawahi rudia tafadhali. Ningeomba mnipatanishe. Haki nimeapa nikijua kwamba sitarudia, sitarudia. Tafadhali nikirudia uende na uende kabisa. Tafadhali nanyenyekea mbele yako. Hakika unisamee na urudi tafadhali Karo. Hakika please. Tafadhali. Ati?
Kwani nataka nirudi kuja nyumbani muongee.
Hapana, ndio najua nilifanya makosa.
Okay, bwana Mark.
Yes.
Mke wako anakuambia kama unataka arudi uende nyumbani kwao ili muweze kuzungumza, ama hujasikia hiyo?
Yes. Sikuwa nimesikia hiyo bwana Gidi.
Okay, kwa hivyo unaweza kupanga safari uende kwao.
Naweza bwana Gidi, lakini sasa niambie siku gani? Najua sasa yeye nasikia kwa hapa Nairobi lakini sijui ako pande gani.
Okay, hiyo labda anaweza kuambia. Karo, ungependa kumwambia aje siku gani?
Tu atapanga, mimi sipangi.
Oh, siku ile yeye atapanga, eh? Kwa hivyo yeye mwenyewe ajipange sasa, eh? Ajipange aje nyumbani, aongee na wazazi na aongee na wewe pamoja pia na jamii ama jamii yako.
Na abadilishe tabia zake, si hayo tu, sio tu anasema.
Si hayo tu, abadilishe pia tabia zake. Okay. Bwana Mark, umesikia hiyo?
Nimesikia bwana Gidi.
Okay, kwa hivyo maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako ni lini? Ni nini?
Tafadhali Eunice, Karo.
Bwana Mark.
Yes.
Eunice ni nani?
Eunice ni my sister.
Your sister.
Ya, hata anamjua.
Okay, haya, ambia Karo maneno ya mwisho tukimaliza.
Karo.
Eunice ni nani?
Caroline.
Usema Eunice ni nani?
Usiseme Eunice ni nani? Anasema ni dadake. Kuna dadake anaitwa Eunice.
Hakuna.
Hakuna. Hakuna.
Anamjua, hata anaongea naye, anafanya kazi Kisumu, anamjua.
Lakini si umesikia mke wako anasema hakuna dadako ambaye anaitwa Eunice.
Anajua, hajawajua yote bwana Gidi.
Sasa tena unasema hajawajua wote na umesema namjua.
Anamjua anakaa Eunice, lakini yeye hajawahi muona, lakini anaongeanga naye. Hata yeye anajua, yeye anajua hata Kijaluo anaongeanga naye hata lugha ya
Kwa hivyo unasema hajui dadako, jina la dadako, lakini huwa anazungumza naye.
Yeye anazungumza na yeye.
Lakini hajui anaitwa nani.
Hajui anaitwa nani. Lakini anaongeanga.
Bwana Mark.
Yes.
Kuwa serious na maisha yako ndugu yangu, eh?
Sawa bwana Gidi.
Kuwa serious na maisha yako. Vile unazungumza nasi hapa Radio Jambo, usidhani kwamba kukupatia hii nafasi tumekupatia hivyo hivyo. Kuna watu wengi ambao wangependa kupewa nafasi kama hii waweze kuomba msamaha kwa wapendwa wao, lakini wewe umebahatika ukapata hii nafasi. Lakini vile unazungumza ndugu yangu, I don't want to judge you, lakini mimi kwa umbali naona you are just a joker ndugu yangu. Si kwa ubaya.
It's not Gidi, niko serious.
Vile unazungumza, unajua mnaweza kupima vile umeanza mazungumzo hadi sasa hivi. Eh?
Yes.
Eunice ni nani?
Eunice ni dada yangu bwana Gidi.
Nani Caroline? Unajua majina ya madada ya huyu mume wako?
Umejua siwajua, siwaitangi na jina na waitanga tu maanti. Sasa umejua kwa jina hata siwezi jua vizuri juu na waitanga tu maanti.
Oh, kwa hivyo huenda kawa labda kuna mmoja anaitwa Eunice, eh?
Siwezi jua, lakini Eunice nilikuwa nasikianga Eunice, kama ni mwingine hiyo sasa ni sawa, sijui.
Oh, lakini inaweza kuwa ni dadake anaitwa Eunice, eh? Kwa hivyo haja confuse, eh? Kwa sababu huenda kawa labda amekuconfuse na mpango wa kando, you never know. Kwa hivyo Bi Caroline umesema apange safari, afunge safari aje nyumbani ili mkae chini muongee. Hiyo itakuwa sawa, eh? Okay. Maneno gani ya mwisho ungependa kumwambia Bwana Mark tukimalizia?
Yes, Karo. Tafadhali ningeomba urudi Kama mke wangu, nakupenda. Kwa yale yote nimekukosea, sitarudia. Nimekiri mbele ya milioni 10 ya Kenya wanasikiliza Radio Jambo kwa sasa hivi. Urudi na tukae vile tulikuwa tunakaa hapa awali. Najua nitapanga safari, nitakuja kwenu na tutarudi vile tulikuwa tunakaa hapa awali. Tafadhali ningeomba nikimalizia, tafadhali unisamee na unisamee na unisamee, urudi tafadhali kwa nyumba.
Okay, Bi Caroline, hebu mwambie bwana Mark maneno ya mwisho tafadhali.
Naambia tu ajipange tu, akikuja ni sawa. Pia akishindwa hata akae aendelee na maisha yake na mayuni sijui akina nani.
Kwa hivyo yeye pia jipange. Okay, haya basi, asanteni sana kwa kuzungumza na Radio Jambo eh? Na muwe na siku njema.